Kanisa, ninataka niwasalimie nyote ambao mnanisikiza na watu wote ambao mnanisikiza. Ninataka niwaambie ya kwamba huwa ninafurahi sana kwa vile ambavyo huwa mnanisikiza na kwa vile ambavyo huwa mna like maujumbe ambayo huwa ninahubiri, na wengine mna comment na mna subscribe. God bless you so much for encouraging me. Siku ya leo ninataka niongee juu ya kuiombea misingi ya nchi yetu. Unaona nyumba ni msingi, na misingi ikiangaliwa vizuri, nyumba inapojengwa, hiyo nyumba huwa inasimama. Lakini misingi isipoangaliwa, hiyo nyumba hata inaweza anguka. Na kuna nyumba zingine ambazo sio za mawe, ambazo hazitumii misingi, lakini huwa zinatumia nguzo ituge. Na hizo nguzo zikiwa interfered with, hiyo nyumba ni rahisi sana ianguke. Kwa hivyo misingi au nguzo ni vizuri sana kuiangalia. Na sasa kulingana na Biblia, dunia iko na nguzo. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye ameshikilia nguzo ya dunia, nguzo za dunia ni Mungu amezishikilia. Kwa hivyo dunia iko na nguzo, na kila mahali kuna nguzo, kila mahali kuna misingi ambayo imesimamisha. Hata nchi yetu ya Kenya iko na misingi ambayo imeisimamisha, misingi ambayo imesimamisha nchi ya Kenya. Na hiyo misingi ni vizuri kuwa protected, maana hiyo misingi isipokuwa protected, hata nchi ya Kenya inaweza tumbukia, hata nchi kama hii ya Kenya inaweza sink tusipoangalia nguzo muhimu, misingi muhimu ambayo imesimamisha nchi hii yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kila watu wako na kazi yake. Viongozi wa nchi wako na kazi yao ya kuprotect misingi ambayo imesimamisha nchi hii yetu ya Kenya. Kanisa tuko na kazi yetu ya kuombea misingi ambayo imesimamisha nchi yetu ya Kenya, na pia kuombea viongozi na ili wasifanye nchi yetu isink. Maana hasa wale wameshikilia hizo nguzo, wale wameshikilia hiyo misingi, ndio wanaweza fanya nchi isink. Kwa hivyo kazi yetu kama kanisa ni kuombea misingi ambayo imeshikilia nchi yetu ya Kenya, na pia kuombea viongozi wetu. Kuna watu huwa wanafanya kazi na migomo, na ni sawa tu, ni njia zao za kudhihirisha sauti yao, ni njia zao za kuongea, na unakuta ya kwamba sauti zao zinasikika wakitumia hiyo njia ya migomo. Lakini mimi nataka kusema kanisa, hiyo sio njia ambayo tunafaa kupitia. Watu wa kanisa, njia ambayo tunafaa kupitia Ili nchi yetu ithibitike, ili nchi yetu isimame, ni njia ya kuomba, kuombea misingi ambayo imeshikilia nchi hii yetu ya Kenya, na pia kuombea serikali. Ni Biblia imetuambia hivyo, tuombee serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninataka kunena juu ya kuiombea misingi ya nchi yetu. Biblia inasema in the book of Psalms chapter 11 and verses 3. Biblia inasema na lugha ya Kiingereza, if the foundations are destroyed, what will the righteous do? Ni swali hilo neno linauliza. If the foundations are destroyed, what will the righteous do? Kwa hivyo kulingana na hilo neno, foundations can be destroyed. Na sisi tunaweza tumika kuharibu misingi. We can destroy the foundations of Kenya. We can destroy the foundations of the world. We can destroy the foundations. Tunaweza tia nguvu misingi ambayo imesimamisha Kenya, and we can destroy those foundations. Tunaweza tumika kuharibu hiyo misingi. Hasa wale mmeaminiwa kuangalia hiyo misingi, na nitatafsiri kidogo misingi ni nini. Na kabla sijafika kutafsiri misingi ni nini, ninataka niseme ya kwamba misingi ni kile kitu kikiondolewa, nchi haiwezi simama. Hiyo ndio inaitwa misingi. Na unafikiria ni nini? Mimi ninafikiria ni zile huwa tunaita sectors. Unakuta kama sekta ya elimu ikiondolewa, huo ni msingi muhimu sana. Hiyo ni nguzo muhimu sana. Sekta kama ya afya ikiharibiwa, sekta ya health ikiharibiwa, hiyo ni nguzo muhimu sana. Sekta ingine kama ya insecurity, security. Sekta kama ya security ikiondolewa, hiyo ni nguzo muhimu sana. Yaani misingi ambayo imesimamisha nchi ni kule huwa kunasimamiwa na viongozi ambao wanaitwa CS. Hata kilimo ni nguzo muhimu sana. Ni msingi muhimu sana. Na Bible inaongea pahali pengine juu ya hiyo sekta ambayo inaitwa sekta ya kilimo. Inasema in the book of Ecclesiastes. Ecclesiastes ni kitabu cha Mhubiri 5 na mstari wa 9. Bible inasema, lakini pamoja na hayo manufaa ya nchi, hiyo ni kusema ya kwamba nchi huwa inanufaika, au manufaa ya nchi, manufaa ya nchi kwa kila njia. Kwa hivyo tukitaka nchi inufaike kwa kila njia, ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba. Hapa Biblia inaongea juu ya hiyo sekta ambayo inaitwa sekta ya kilimo, agriculture. Na Bible inasema ya kwamba manufaa ya nchi kwa kila njia. Biblia ya Gĩkũyũ ĩrauga bũrũri ũgunĩkaga na mĩena yothe.
Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aracugurika na maũndũ ma ũrĩmi na mĩgũnda, bũrũri ũgunĩkaga na mĩena yothe, kwa sababu watu wakishiba, nchi inakuwa nzuri, lakini watu wakipatwa na njaa nchi inaanguka, hakuna kitu wanaweza fanya. Kwa hivyo sekta ya kilimo ni nguzo muhimu kabisa, pia ni nguzo muhimu kabisa, ni msingi muhimu ambao huwa unasimamisha nchi. Na Biblia imeongea in the book of Psalms 11 and verses 3. If the foundations are destroyed, if the foundations are destroyed. Kwa hivyo hilo neno linasema ya kwamba those sectors can be destroyed. Those foundations can be destroyed. Those foundations can be destroyed. Kuna watu tunaweza chagua wa destroy those sectors. Eh? Sectors muhimu ambazo zimesimamisha nchi yetu. Lakini Bible inauliza, if the foundation are destroyed, what will the righteous do? Righteous ni watu wa Mungu, ni watu ambao wameitanishwa na Mungu. Righteous people ni kanisa. What will the righteous do? Tukiona misingi imeharibiwa, imeanza kuharibiwa, msingi sekta wa sekta ya kilimo umeharibiwa, msingi wa sekta kama ile ambayo tumeona ukui, muthingi, sekta ya ukui yagwa, yathũkio, what will the righteous do? Sekta ta ya health yathũka, yathũkio, tondũ nĩ gũthũkio, it is to be destroyed. What will the righteous do? Sekta ta ya health yathũkio, what will the righteous do? Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kila watu kwenye nchi wako na kazi yao. Wale ambao wako kwenye uongozi wako na kazi yao, wahubiri nao wako na kazi yao, kanisa iko na kazi yake, eh? Na kwa hivyo what will the righteous do? Kazi yetu sisi kanisa ni kuomba when the foundations are destroyed. Tukiona ya kwamba foundations zote ni kama zinaharibiwa. Na foundations zikiharibiwa, hizo sectors zikiharibiwa, nchi inakaa kana kwamba imegonjeka, nchi inakosa afya. Kenya can be unhealthy. Nchi ya Kenya inaweza kosa afya. Hizo sectors, hiyo misingi ikiwa interfered with, isiposhughulikiwa vizuri, isipokuwa protected, Kenya inaweza kosa afya, inaweza kosa afya kabisa. Inaweza onekana ya kwamba haina afya, ni kuisha inaisha, ni kugonjeka. Na Bible inasema in the book of Second Chronicles, ikijibu hili swali ambalo linauliza what will the righteous do, Biblia inasema ya kwamba watu wangu walioitanishwa kwa jina langu wakiomba na wajinyenyekeshe na watubu dhambi zao, nitawasikia na nitaponya nchi yao. Kwa hivyo nchi inaweza gonjeka, na mimi kwa macho yangu vile ninaangalia, ninaona ya kwamba nchi yetu haiko sawa sana, ni kama imegonjeka. Tukiangalia na macho vizuri, tutaona nchi yetu ni kama imegonjeka. Kwa hivyo nchi inaweza gonjeka, lakini Mungu anasema ya kwamba I will heal their land.
Nitaponya nchi yao, nitawasikia na nitaponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie wale ambao mnanisikiza kwenye hii nchi yetu ya Kenya na wale ambao mnanisikiza hata nje ya Kenya, ni vizuri kuangalia, usishagie, usifanye jambo la kushagia kuletea nchi yetu ugonjwa, kuletea nchi yetu udhaifu. Nasikia huwa wanaimba ya kwamba ewe Kenya mama yangu. Kwa hivyo kama Kenya ni ya maana hivyo kama mama mzazi, ni vizuri iwe protected. Ni vizuri hizo sectors ziangaliwe vizuri, madaktari waangaliwe vizuri, walimu waangaliwe vizuri, wakulima waangaliwe vizuri, hizo vitu ziangaliwe vizuri. Hata upande wa mafuta petro, hiyo upande iangaliwe vizuri, kuwe na balance nzuri, ili nchi yetu isigonjeke. Bwana Yesu asifiwe. Ili misingi ya nchi yetu isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linaonyesha ya kwamba kazi ya kanisa, kazi ya watumishi wa Mungu, when the foundation are destroyed, ni kuomba. Kuna neno lingine in the book of Psalms chapter 75 and verses 3, nalo litatuongezea 75 and verses 3. Neno linasema ya kwamba verses 3, ingawa dunia na wakaao humo wataharuki. Hili neno linatuambia ya kwamba dunia na wale watu ambao wanaikaa wanaweza patwa na taharuki, wanaweza kuwa na taharuki, kunaweza kuwa na shida kwa dunia na kwa wale wanakaa. Kunaweza kuwa na shida hata kwa nchi kama ya Kenya. Kenya na wale ambao wanaikaa wanaweza patwa na taharuki. Bible inasema ya kwamba ingawa dunia na wote wakaao humo wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Hapa anasema ya kwamba kukitokea taharuki, mimi mwenyewe ndiye nitaisimamisha nguzo zake, ndiye nitaisimamisha nguzo za dunia. Mimi mwenyewe ndiye nitaisimamisha nguzo za nchi kama hii ya Kenya. Laiti kila mtu angejua ya kwamba ako na responsibility ya kuisimamisha nchi kama hii yetu ya Kenya. Usiseme ya kwamba ni fulani ataisimamisha, useme ya kwamba mimi mwenyewe nitaisimamisha nguzo za nchi ya Kenya. Mimi mwenyewe. Useme mimi mwenyewe, usiseme ni fulani. Nchi hii yetu ya Kenya tuko wengi kama 50 million. Kila mtu akisema mimi mwenyewe ndiye nitaisimamisha nguzo za nchi yetu ya Kenya, mimi nataka niwaambie kwamba hakuwezi onekana taharuki. Nchi yetu ya Kenya inaweza simama, misingi ya Kenya inaweza simama, nchi yetu ya Kenya inaweza enda mbele. Ukisema mimi mwenyewe ndiye nitaisimamisha nguzo za nchi ya Kenya. Wale ambao tunaomba tuisimamishe nguzo za nchi ya Kenya kwa njia ya maombi. Wale ambao ni viongozi Wanaisimamisha kwa njia ingine ya kuongea na ya kutetea nchi yetu, waseme ya kwamba mimi ndiye nitasimamisha nguzo za nchi ya Kenya. Niĩ nĩ niĩ ngũrũgamia kũhanda itugĩ cia bũrũri witũ. Eh? Wahana ta ũragwa, niĩ nĩ niĩ wa gũkindĩra, nĩ niĩ wa gũkindĩra itugĩ ciaguo, itugĩ cia bũrũri, nĩ niĩ wa gũkindĩra itugĩ cia bũrũri. Kila mũndũ auge ũguo, niĩ ngũkindĩra itugĩ cia bũrũri na njĩra ya mahoya. Ũrĩa ũngĩ auge ngũkindĩra itugĩ cia bũrũri witũ wa Kenya na njĩra ĩno. O mũndũ amenye ena ũigĩrĩrĩki, nĩ ũigĩrĩrĩki wake. O mũndũ amenye ena responsibility ya gũkindĩra itugĩ cia bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimewaambia ya kwamba ni vizuri sana tuangalie sectors au misingi au nguzo ambazo zimesimamisha hii nchi nzuri yetu ambayo inaitwa Kenya. Kwa hivyo Bwana awabariki na wale ambao tunaomba ni vizuri tuiombee misingi ambayo imesimamisha nchi ya Kenya. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless you. God bless you.